Visiwani Zanzibar, nguzo nyingine kongwe katika tasnia ya taarab asilia Bi Mwapombe Hiari amefariki dunia na kuzikwa wiki hii. Kufuatia msiba huo, Swahili Voice ilimtafuta katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa, Filamu na Utamaduni Zanzibar almaarufu BASFU, Bwana Juma Chum, na hapa anasema.
Kweli Bi Mwapombe Hiari mzee wetu, lakini pia ni msanii wetu Zanzibar, ni msanii wa muda mrefu Zanzibar, akiimba kupitia kundi la Cultural Music Club, kundi maarufu, kundi la asili la taarabu hapa Zanzibar. Amefariki dunia usiku wa kuamkia siku ya Jumatano, na tukamzika usiku wa kuamkia Jumatano, tukamzika Jumatano saa 7 mchana katika makaburi ya Mwanakwerekwe. Hiari alikuwa akiumwa kwa muda mrefu, na sikupata chanzo hasa cha ugonjwa, lakini zaidi umri nao, Bi Mwapombe amekuwa ni mtu ameumwa kwa muda mrefu, lakini pia amekuwa ni mtu mzima sana. Ni mtu mzima katika umri ule, mara nyingi walikuwa wanasumbuliwa sana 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 na pressure, lakini mpaka dakika za mwisho kilichopeleka mbele ya Mungu nimeshindwa kujua daktari amerecommend nini, lakini najua tu pressure na homa za kawaida kutokana na changamoto ya umri ilikuwa ikimsumbua kwa muda mrefu. Nakumbuka tu na nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kama desturi yake ilivyo ya kuwajulia hali watu mashuhuri, lakini hata watu wa kawaida pale ambapo hasa unakuwa unapatikana kwake anaenda. Na Mwapombe Hiari, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, alikwenda kumtembelea, kumuona na kumjulia hali. Lakini ndio hivyo, pamoja na dua ambayo Mheshimiwa Rais alimwombea kupatia afya njema, lakini pia kuendelea kumweka katika umri mrefu zaidi, Mungu amemhitaji zaidi. Sisi kama Baraza la Sanaa, lakini pia na wasanii Zanzibar tumeguswa sana. Kazi ya Mungu tunasema haina makosa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumeguswa na kwa sababu mchango wa Bi Mwapombe Hiari katika tasnia ya sanaa ya muziki wa taarabu asilia ni kubwa. Tukizungumza leo wasanii walio itangaza Zanzibar hususan taarabu asilia, basi huwezi kufika wasanii watano bila kumkosa Mwapombe Hiari wake, lakini kwa sauti yake na uwezo wa kuimba jukwani. Lakini pia Mwapombe Hiari alikuwa akitunga mashairi ambayo kwa kweli alikuwa anaibua ujumbe, lakini pia anafikisha ujumbe kwa hiari zaidi. Nakumbuka wazi zipo nyimbo maarufu, kwa mfano nyimbo ya SABALKHERI Mpenzi, nyimbo maarufu ambayo tayari Bi Mwapombe Hiari ametuachia hapa leo. Ukiisikiliza ndugu mtangazaji, kwa kweli utahuzunika na machozi yanaweza kutoka. Lakini pia alipokuwa akizungumza na uongozi wa kundi lake la Culture Music Club Zanzibar, viongozi wamehuzunishwa na walikuwa wakizungumza nafasi yake katika kundi lile kipindi kile, ana uwezo wa kuimba na kutunga, lakini pia jinsi gani amekuwa ni mwalimu kwa wanachama mbalimbali wa kundi la Culture Music Club, lakini pia viongozi ambao walikuwa wanafuatia walikuwa kwa kweli wao wenyewe wanasema wamekiri hadharani kwamba wameondokewa kwa sababu walikuwa wanakwenda kuchota busara, walikuwa wanaenda kuchukua taaluma, lakini pia kubadilishana uzoefu.